E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole ameposti hapa video ya Diamond Platnumz akipiga hapa Kigoma kwenye kibao kata. Watu wanasema kuwa Diamond Platnumz ni kama IShowSpeed, hakuna kitu akiwezi. Hey, jamaa bwana anaweza kila kitu aisee. Watu wanasema kumbe hata asingekuwa Diamond Platnumz bado angelikuwa na opportunity tofauti tofauti kwamba sababu jamaa ni anapiga kila kitu aisee, anaweza kila kitu kwenye mara photographer, mara sijui producer, mara sijui usanii, mara kwenye kibao kata, mara kupiga gitaa. Yani kwa kifupi jamaa ni anaweza kila kitu aisee.
Kata kuta manahoza kama bahari ya ndani, kama mvuvi wa pweza tutakutana. Jamani, kama mvuvi wa pweza leo tutakutana. Mama, kama mvuvi wa pweza, jamaa, kama mvuvi wa pweza, kampata sharubaro, kampeleka chumbani, muda kumpa mambo, kamvalia miwani, shimo wa kuliona kafanya kwa pajani, kisema nana, jamani ni kuna mama kuna, jamani kuna dada kuna, mama we kuna dada kuna, mkono wa nazi we mkono, jamani kuna mama, jamani kuna mama, jamani kuna mama, jamani kuna mama kuna, sema kuna mama. Kata kuta manahoza kama bahari ya ndani, kama mvuvi wa pweza tutakutana. Jamani, kama mvuvi wa pweza leo tutakutana. Mama, kama mvuvi wa pweza, jamaa, kama mvuvi wa pweza, kampata sharubaro, kampeleka chumbani, muda kumpa mambo, kamvalia miwani, shimo wa kuliona kafanya kwa pajani, kisema nana, jamani ni kuna mama kuna, jamani kuna dada kuna, mama we kuna dada kuna.
So Juma Lokole bwana kaposti hii video na maoni ya watu kiukweli ni mengi. Huyu hapa anasema huyu jamaa ndo Multipurpose mwenyewe. Huyu jamaa ndo Multipurpose mwenyewe. Huyu akaja akasema Multipurpose, akanyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba Diamond yeye ni kama IShowSpeed tu, hakuna kitu hajui huyu jamaa. Huyu akaja akasema anafanana sana na mtoto wa Tanasha. Huyu anasema itakuwa ni wa kwake. Huyu akaja akasema atakuwa wa kwako. Huyu anasema kwamba huyu mtoto wa Tanasha ndo kafanana na huyu au huyu ndo kafanana na mtoto wa Tanasha. Kwamba bwana J kafanana na Diamond au Diamond ndo kafanana na J. Huyu akaja akasema huyu ni mjukuu wake, kwa sababu kwamba mbona umeandika azifu kuwa asio mtoto wake? Huyu akaja akasema kuwa anasemaje? Anasema kumbe hata usingekuwa msanii angelikuwa na opportunity. Huyu akaja akasema enzi zile za Tandale pale shule. Huyu akaja akasema tajiri anatunzwa huku. Kwa sababu kwamba hivi kuna kitu Diamond Platnumz hakiwezi hapa duniani. Kwa sababu kwamba mzee wa genga huyo. Huyu akasema kwamba huyu ndo msanii sasa, kila kitu anakiweza. Anasema kwamba yeye ni moto wa kuotea mbali. Utakapomwekea tu kila kitu yeye ni moto wa kuotea mbali. Kwa sababu kwamba ila Diamond bwana kama pale Yanga, huyu ni Maxi Rupia, Nzengeli, Mbappe wa Kindu. Huyu akaja akasema mbona Diamond Platnumz anataka kufanana na ule mtoto wa Tanasha au ni wa kwake? Huyu akaja akasema kwamba wa kwako. Huyu akasema kwamba finale inafanya watu wanaingilia fani za kina Kivuruge. Huyu akaja akasema kuwa kazi imeanza kwa sababu kwamba Konde akilipa hii apewe Grammy. Huyu akaja akasema jamaa kila kitu anaweza, mwambie huyo Diamond Platnumz asiwakalie kimya wanaomzungumzia vibaya, hasa Mwijaku. Anasema kwamba anamchukia, anasema kwamba amfundishe adabu ili asirudie ujinga. Huyu anasema kwamba ana majonzi kapoteza followers wake. Huyu akasema kwamba Simba mashallah, mzee wa genga, una raha wewe. Huyu akaja akasema kwamba tutanunua simu used, okay, tunanunua. Huyu akaja akasema kwamba hiyo ni AI bwana. Huyu akaja akasema kwamba kumbe jamaa yumwe. Huyu akaja akasema komwe, leo Diamond Platnumz kalitolea wapi? Huyu akasema kwamba kama mpiga ngoma Simba, nitanunua kijora.
Huyu hapa anasema kuwa watoa komenti ubunifu uongezeke tafadhali, furaha yetu ni maoni yenu. Huyu akaja akasema kuwa mambo ya Zuchu hayo, hapo anatamani atoe mimba aiweke pembeni, alafu kibao kata kikiisha airudishe. Kwamba bwana hayo ndo mambo ya Zuchu hayo. Kwamba hapo anatamani Zuchu kuwa hata asingelikuwa na mimba. Huyu anasema kwamba Zuchu akiwepo hapo itakuwa ni moto, kwa sababu kwamba sasa anaipigaje hiyo ngoma jamani Simba. Huyu akasema kwamba alafu kaua sana Simba la Masimba baada ya kibao kata naondoka na wewe Juma. Kwa sababu kwamba ila nyie kuna vitu vinachanganya akili, mara hujui ni kwamba mara hujui ni utamu au mshangao. Nimetetemeka mpaka miguu imekataa. Huyu akaja akasema kwamba ila nyie kuna vitu, by the way ndo wale wale. Haya. Huyu akaja akasema Simba la Masimba, mwenye bifu na huyu jamaa anitafute mimi, this guy is talented. Achaneni na Illuminati. Anasema this guy is talented, msimfananishe na wajinga wajinga. Huyu mtu bwana kipaji kipo, tena kipo sana.
Kata chupa na ngoza kama bahari ya ndani, kama mvuvi wa pweza tutakutana. Jamani, kama mvuvi wa pweza leo tutakutana. Mama, kama mvuvi wa pweza, jamaa, kama mvuvi wa pweza. Kampata sharubaro, kampeleka chumbani, muda kumpa mambo, kavalia miwani, shimo wa kuliona kafanya kwa pajani, kisema nena, jamani ni kuna baba kuna, jamani kuna dada kuna, mama we kuna dada kuna, mkono wa nazi we mkono, jamani kuna baba, jamani kuna baba, jamani kuna baba, jamani kuna mama kuna, sema kuna mama. Kata chupa na ngoza kama bahari ya ndani, kama mvuvi wa pweza tutakutana. Jamani, kama mvuvi wa pweza leo tutakutana. Mama, kama mvuvi wa pweza, jamaa, kama mvuvi wa pweza. Kampata sharubaro, kampeleka chumbani, muda kumpa mambo, kavalia miwani, shimo wa kuliona kafanya kwa pajani, kisema nena, jamani ni kuna baba kuna, jamani kuna dada kuna, mama we kuna dada kuna.